8 na dakika 10.
Linatukera. Utakuta umekaa pale barabarani, kuna hawa vijana waendesha bodaboda wana zile pikipiki zao, hutoa zile exhaust maksudi.
Maana kila dakika 10 urekodi. Kila dakika 10 itabidi uje kurekodi. Sio wewe. Ah, sikushtuka. Wewe hapo itabidi kila dakika 10 uje kurekodi.
Kuna watu wengine humu wana pressure. Juzi kuna mama mmoja kaanguka pale, kijana kapita na pikipiki, makelele mtindo mmoja. Wanaume wa Mungu mko wapi? Mnasema kuwadhibiti hawa nani kwani? Ndugu zangu, nani? Mungu anasema minal mu'minina rijalu, katika waumini mna wanaume. Sasa kamati hiyo itakayoundwa isicheke na mtu. Mkishaona mnatoa tangazo sehemu za bodaboda zote. Tunachokitaka sasa hivi mtu aendeshe bodaboda kwa adabu, hataki kusikia mlio. Sawa? Wallahi hawa kina mama mimi nakubali kwa msimamo, lakini salama yake kuna nguvu nyingine hawaziwezi wakaziingia. Uongo kweli? Uongo kweli? Lakini ingelikuwa wanawake kazi hii wanaiweza, wallahi Mungu ndani ya wiki moja ishabadilika yote. Mimi wanawake nakubali. Mwanamke wa kwanza kupeleka mbele Uislamu ulikwenda mbele kwa sababu ya mwanamke, ndio kiumbe wa kwanza. Nimefanya makelele.
Haya.
Kitakachotokezea hapo, huyu kijana ni kwenda kumfuata, bana, tunaomba ipikipiki tena, ukizingua tutakutia adabu sasa hivi. Wakati mnazungumza hivyo, sheria pita katika yako, kila mmoja anawaya akamata mkononi.
Oi.
Sawa? Mheshimiwa Hussein Mwinyi kashasema kwamba sasa hivi Zanzibar maadili kweli yanapotea. Kitu gani kifanyike? Wao wana mambo mengi. Sasa kwanza huku mnaichukua ile pikipiki cha kwanza ipelekeni polisi, halafu hata tayari mshazungumza, masheha mnao, mkuu wa wilaya mnao, mnakaa kitako chini nao pamoja, wazee wa Nungwi wanaume. Tutakuja tena Nungwi kuja kulifuatilia hili swala, mmelifanyia kazi hamjalifanyia kazi? Kama hamjalifanyia kazi, msije mkaja mkamlaumu mkalaumu baadaye. Mimi natarajia mtoto wangu nimtoe mjini aje aolewe huku Nungwi. Leo Nungwi anakuja kuolewa, mwanamume gani ambaye atakaye kuja kumwoa? Na natarajia mtoto wenu nyinyi aje aoe kule mjini. Waislamu tubadilike. Mtume sallallahu alibadilisha, akishafika pale kituoni, ile pikipiki tayari ishakaa shura, naye anapigwa faini shilingi 200,000. Anazo pesa anazitoa pale pale, hana la kuondoka. Wallahi hawa vijana watanyooka kama tambi ya Ramadhani. Hapana, watanyooka kama tambi ya, kwa sababu watajua mkataba sasa hivi haupo tena, uko polisi. Watakuwa na adabu zao. Lakini mkiwaregezea, tumekaa pale, moja imepita bodaboda moja, wamepakiana watu watatu, wametoa exhaust maksudi. Jamani, wanaume wa Nungwi mupo? Wanaume wa Nungwi mupo? Jamani, nauliza wanaume wa Nungwi mupo jamani? Hata mimi nauliza tena, wanawake wa Nungwi mupo? Nauliza wanaume wa Nungwi mupo? Sasa majambo kama haya yanafanywa kama hivi mpaka mnapandiwa vichwa vyenu na nyie mmekaa tu hivi.
Ongeza light hii. Sio naongeza tu hapo.
Wazee, haya majambo mnafurahia? Mnafurahia?
So hivyo ngapi 100 unaongeza.
Wanawake, haya majambo mnafurahia? Mnafurahia? Mnataka? Sasa kuanzia sasa hivi kaeni kitako kuwapa presha wanaume zenu. Tunahitaji mkae kitako mara moja. Haya masuala ambayo kwa wamezungumza mashehe yashughulikiwe mara moja. Wallahi Nungwi itabadilika. Mtu anaweza.
Anaendesha pikipiki kwa heshima na adabu? Hawezi, atajua mwenyewe pa kufanya, ataenda kuvua baharini kule, bahari zipo. Ahibana fillah, Zanzibar sasa hivi inabadilika kimaadili, na kadri siku zikienda mbele, wanasema afadhali ya jana kulikoni hata ya leo. Vijana leo kuswali hawataki. Tutoke kwa vijana, tuje sasa kwa kina mama. Kuna haya majimbo siku hizi yanaitwa makasida, kesho nitakutilieni mtayaona hapo. Haya makasida imekuwa ni utovu wa adabu. Nilikuja juzi nikatoa hutuba msikiti wa Kiungani, nikaambiwa bwana wewe ulipokuwa unazungumza na wale wenyewe wamo, nataka na hapo uwanjani wawepo. Lakini hatuwezi kuona dini inakwenda pabaya tukanyamaza kimya. Sawa, hatuwezi. Mtume Sayyidina Abubakar anasema la yadhhabu dini wa ana hai, haiwezekani dini ikaondoka ya kwa mimi niko hai, dini haiondoki. Mtume alishasema a'linu nikah, zitangazieni ndoa, wajaaluhu fil masajid, na mzijalie hizo ndoa zifanyike wapi? Msikitini. Wadribu bidufufu, na Mtume anasema na papigwe nini? Madufu. Leo kuna mnanda ambazo mnanda ni nyimbo za taarabu. Tofauti ni moja tu, kwamba leo waimbaji taarabu wa zamani wao walikuwa wanajistiri, basi walikuwa hawajistiri wale waimbaji wa zamani, wakina sijui Rukia Kama, wakina sijui Sarifu Macho Mchuzi, sijui kitu gani, wakina Mzee Yusuf, wao walikuwa hawajistiri. Tuliokuwa nao sasa hivi wao wanajistiri, tena wanadanganya jina, eti wanasema Madrasatul Muminina, Ukhti Dida, Ukhti Aisha, unafiki mtupu. Salamu tumeshamfikishia mheshimiwa ambaye alihusika pamoja na ofisi ya Mufti. Hili suala hawa watu wawastopishe mara moja. Dini haikuacha kitu. Zinachukuliwa ngoma za kibuki ya kuitwa mashetani. Ngoma ya kibuki mpaka inapopigwa mimi napajua, na ngoma hii ikipigwa uzinifu na pombe ndio kinachofanyika. Leo furaha ya ndoa ndio zinakwenda kuchukua taarabu zinapigwa. Au nipokeni kidogo msikilize hizo nyimbo, nipokeni kidogo msikilize, eh? Nitakuja kukokeni kesho, mtaona kisha baadaye mtasema huu ni upuuzi au ni ujinga huu. Ndugu zangu, tunazungumza, turudini kwenye dini. Tunapokwenda ni pabaya, na taarifa tushapata hizi madrasa zinasapotiwa. Hatuambii nani ambao wanawasapoti, lakini taarifa tushapata zinasapotiwa. Sasa kama hapa Nungwi ipo, kwanza kama mtoto wako anasoma, Mtume anasema adabu auladakum ala thalatha khisali, wafundisheni watoto wenu juu ya mambo matatu. Cha kwanza akasema hubba qiraatul Qur'an, wafundisheni mapenzi ya kusoma nini? Qur'an. Hajasema wafundishe mapenzi ya kusoma minanda, kumbavu mtupu. Kama una mtoto wako anasoma madrasa ya mnanda, kamtoe mara moja. Kama na wewe mzee uko sijui kamati sijui kitu gani, toka mara moja. Na kama hicho chuo hapa Nungwi kipo, mara moja, pasije pakafanyika harusi mukakita. Mtume alishasema papimo nini? Papimo nini? Mbona hamsahau? Mtume akasema papimo nini? Papimo nini? Papimo dufu. Tena na wao wanaopiga dufu wawe na adabu zao, wasiwe na adabu za kuvalia kanzu na suruali zao. Sisi tunazungumza kitu kweli, tunaelekeza watu Waislamu, Mungu anataka hivi, na ibada yoyote ukiifanya anapotaka Mungu na Mtume, hiyo itakuwa ni ibada. Itakuwa ni nini? Itakuwa ni nini? Ibada. Al-ibada muwafaqatu.
Jinsi zilivyo. Ahbabi Rasulillah, Zanzibar inapokwenda ni pabaya. Mama zangu, kweli uongo? Kweli uongo? Hivi sasa hivi wanawake wale humo wamo tele, tunatafuta mwanamume gani wa kuweza kumpa huyu mwanamke angalau akasirika, hupati. Uongo kweli? Hupati, kwa sababu ukimwangalia huyo mwanamume siye. Sasa huyo mwanamume anavaa kibukta au mke wake tena afanye nini? Sio ndio uchi. Tunakwenda wapi? Vijana wa Mungu, kwa nini mnafanya hivi? Hebu kamata dini. Mwalimu kashazungumza, usifikirie kwamba kukamata dini ni ushamba. Hapana, kukamata dini ndio kwenda na wakati, na Mungu alishasema wala tamutunna ila wa antum muslimun, msije mkafa aliyekuwa mmekufa ni nani? Waislamu. Maadili yanapotea Zanzibar. Hawa wanaume sawa, mukae nao hawa wanaume. Nyinyi pia mnao uwezo wa kuibadilisha Nungwi, na inshallah Nungwi itabadilika, tuseme amin. Wakutembea vichupi wawe hawa wazungu tu peke yao, kwa sababu wao yale ndio maadili zao, ndio hulka zao huko walipotoka, na Mungu alishawalani akawaambia kunu qiradatan khasiin, kuweni makima msosikia nyie. Tuko pamoja? Mzungu kuja hapa akafanya uchafu na mpenzi wake usione kazi mbele za watu, lakini sisi Waislamu tuna sheria yetu, tuna maadili yetu. Ahbadi, sisi tumefahamiana ndugu zangu. Mayahudi Mungu alishasema waddu lau takfuru kama kafaru fatakununa sawa. Mayahudi wanatamani nyinyi Waislamu mkufuru kama alivyokufuru wao, nyote mpate kuwa kitu, mpate kuwa kitu kimoja. Sasa Mungu anauliza wa kaifa takfuru, vipi nyinyi mkufuru? Wa antum tutla alayhi ayatullah, na nyinyi tayari mna kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wa kaifa takfuru, na vipi mkufuru? Ahbabi Rasulillah, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuje sasa kwenye wanaume mipira, kwenye wanaume mipira. Sisi tukiondoka bara huwa tunasafisha mazingira. Wallahi juzi kuna mpira unachezwa, adhana inaadhiniwa msikitini, mtu kaswali pale pale kwenye TV, anasema mie msikitini sendi, nitaswali hapa hapa kwenye mpira, akawa anaswali pale pale. Shetani mkubwa wewe, maana swala unajiwekea unapotaka wewe. Umeona shetani huyu alipotea katika nafsi. Hizi ni mila za Kimayahudi. Tena Mayahudi walivyokuwa washenzi, wanajua mida hii Waislamu walimu wao wanasomesha madarasa misikitini, tuwekeni mpira mida hii. Ndio maana utakuta mida saa moja wengi tumekaa kwenye TV tunatizama pale. Shekhe yuko darasani anasinzia na kitabu, halafu mtu huyo atatizama mpira mpaka ushamalizika, baadaye ndo anakwenda msikitini. Jamani, mbona msikitini mmefunga mapema leo? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Mwalimu anasomesha, mtu anaswali, hiyo swala hana hata elimu nayo.
Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabi Rasulillah, maadili Zanzibar yanaponyoka. Wa kuyarejesha maadili Zanzibar ni sisi wenyewe, wazazi, mashehe na serikali kuanzia chini. Wale mabwana watabadilika tukiwaregezea, baada ya miaka mitatu, miaka miwili kwenda mitatu, hali mnavyoiona sasa hivi kuwa ni mbaya, huko mbele ndio itazidi kuwa ni mbaya. Mungu atuepushe, tuseme amin. Tumefahamiana? Kwa sababu sasa hivi walioharibika ni nani? Wanaume. Sasa itafika stage mpaka wanawake nao sasa hivi watapinda, na tunaona sasa hivi pakiwa pana fuso hapa linakwenda kucheza mpira mjini, katika ile fuso mwanamke yumo, mwanamume yumo, humo gari moja. Jamani, mimi naomba niishie hapa. Ambayo nilikuwa nimefahamika yameeleweka. Waislamu wa Nungwi tumekupeni kazi.
Kesho saa ngapi?
Wanawake, mabwana, nyinyi ndio wanakuangalieni nyinyi, sawa? Na nyinyi ndio wazazi. Nyie si ndio wazazi? Nyie si ndio wazazi? Si ndio mmekwenda Kifungo pale kwenda kujifungua? Wanaume si hatuna machungu sana kama nyie, sawa?
Maswali mshapanga?
Mwanamume anaweza akamfukuza mtoto akamwambia humu ndani nisikuone, hata mwanamume haumii, lakini nyie mnaumia, hamuumii.
Hadithi moja inaanza vipi?
Sasa wakazanieni hawa mabwana, wakae shura, wakina Ukhti Saleha kama mupo, wakae shura, hilo jambo lifanywe mara moja. Waite watu wa bodaboda wote, mukae na kitako chini. Kuanzia sasa hivi hatutaki kusikia exhaust ya pikipiki na makelele. Unataka kajifungie chumbani kwako upige makelele mpaka ufe, sawa? Siku moja mimi nilipanda daladala moja, palikuwa pana mpira hivyo juzi wa Simba na Yanga. Jioni nishatoka kwenye mahadhara Mkokotoni, kichwa kinaniuma. Basi nikapanda ile daladala, akaingia mtu mmoja anamwambia dereva, dereva, fungua hiyo unavyotaka, maana leo tuna furaha, tumeshinda. Nikamwambia mkubwa, shika damu yako, sawa? Hayo makelele kama unataka, sisi wengine tushachoka vichwa vyetu, hujui tunatoka wapi. Kama unataka makelele sio humu, kafungue chumba uchukue redio jipige makelele mpaka ufe, utajua mwenyewe huko. Lakini sio kwenye gari humo, kwa sababu ya furaha zako Simba na Yanga imeshinda, uje kutupigia makelele. Kajipigie kwako. Ustazi mbona unakuwa ndio unakuwa hivyo, sababu huna adabu. Kuna hizo gari nyingine mabasi mbele pale utakuta imewekwa TV, wanawake wako uchi, eti maendeleo. Dini ya Uislamu imempa daraja mwanamke kulikoni hata mwanamume. Mnajua hilo?
Watu bwana wewe namba
Mnajua nyie? Nyinyi katika Uislamu mmepewa nafasi ya kwanza kulikoni hata sisi wanaume.
nakwambia namba
Kuingia peponi nyie ni rahisi, lakini Mtume aliangalia motoni akaona idadi kubwa sana ni nani?
nani?
Wanawake.
Za kila
Mwenyezi Mungu akuepusheni, tuseme amin. Ndugu zangu, mimi naomba niishie hapa. Inshallah tutakuja tena kuja kufuatilia kamati ya maadili ya Nungwi imeundwa au haijaundwa. Lakini na mimi kwa sababu akina mama wapo, hebu kwanza nihakikisheni akina mama, hiyo kamati itaundwa haitaundwa? Itaundwa, itaundwa. Wanazungumza watoto hiyo watu wazima, mnataka mambo itakuwa eti mnataka hiyo kamati itaundwa, itaundwa. Muwasimamie wanaume zenu. Alipo mwanamume, mwanamke yuko wapi? Yuko nyuma yake. Tumwambie ndugu zangu, nimwachie maiki Sheikh apite naye kidogo aweze kugusa, then baadaye tuingie katika Sehemu yetu ya mwisho kwa ajili ya kukusanya michango. Ndugu zangu, hizi harakati ambazo tunazozifanya mpaka hapa tulipofikia, hatuna mfadhili hata mmoja.